Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Taarifa zinaeleza ya kwamba klabu ya Young Africans pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zinapigana vikumbo kuipata saini ya beki wa kushoto ambaye anakipiga ndani ya moja timu kubwa hapa ndani ya Bongo. Je, ni beki gani huyo ambaye klabu ya Young Africans pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanapigana kuipata saini ya beki huyo? Niweze tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kujuza undani wa story hii nzima ambayo inahusiana na masuala mazima ya usajili. Nikumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa tuweze kutazama taarifa hii kwa undani, ambapo taarifa zinahusiana na beki huyo, ambapo imeelezwa kuwa mabosi wa mitaa ya Kariakoo Simba na Yanga wanapigana kupata hesabu ya kuipata saini ya nyota wa klabu ya Namungo FC. Hapo anamzungumzia Edward Chazi Manyama, ambapo klabu hizo zote mbili zimeweza kuingia kunako harakati za kuhakikisha wanapata saini ya beki huyu kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, ambapo dirisha hilo liweza kufunguliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2020 na linatarajiwa kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2021. Yanga kwa upande wao walifungua njia ya kuwasiliana na beki huyo ambaye ameweza kucheza ndani ya timu hiyo, na ghafla Simba nao wanatajwa kuanza mazungumzo rasmi na beki huyo ambaye yuko ndani ya Namungo FC. Simba wanahitaji beki wa kushoto ambaye atakwenda kumpa changamoto Mohamed Hussein baada ya Gadiel Michael Mbaga mambo kuwa magumu kwa upande wake. Kumbuka Gadiel Michael Mbaga ni beki ambaye alikuwa anacheza Young Africans na Simba waliweza kuona uwezo wa beki huyo na kuweza kumuondoa kunako klabu ya Young Africans na kuweza kumsajili na kuweza kumpa mkataba wa kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini alipoenda ndani ya timu hiyo alikutana na kigongo kikubwa, ambapo ameweza kukutana na beki mwenye skills na uwezo wa kutosha. Hapa na mzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, na Gadiel Michael Mbaga hadi anapambana kuhakikisha anapata namba katika klabu hiyo ya Simba, lakini mambo yamekuwa magumu kwa upande wake. Kwa hiyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kukita kambi kunako klabu ya Namungo FC kuhakikisha wanapata saini ya beki huyo Chazi Manyama, na huenda tukaona kama dilili litaweza kuja kutiki kutokana na Simba kuweza kupambana kuhakikisha wanafanya juu mpaka chini kuweza kupata saini ya beki huyo. Lakini Yanga pia inahitaji kuweka ukuta chuma kwa kila atakayekuwa nje na atakayekuwa ndani kwa msimu wa 2020 2021, ambapo beki huyo mzawa amesema kuwa ikiwa kuna timu zitahitaji saini yake, yeye ataangalia maslahi pamoja na nafasi yake ya kucheza. Hayo ni maneno ya beki huyo wa kushoto wa klabu ya Namungo FC Charles Manyama, akifunguka kwa upande wake na kusema kwamba kama kuna tizani na yeye anaangalia maslahi pamoja na nafasi yake ya kucheza akiwa ndani ya timu. Na kwa hiyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Yanga wataangalia kipi watafanya ndani ya mchezaji huyo ambaye ni mzawa anayekipiga ndani ya Namungo FC na anacheza nafasi ya beki wa kushoto. Tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na masuala mazima ya usajili inayohusiana na beki huyo Charles Manyama, tuweze kusalia kunako klabu ya Young Africans tukitazama taarifa ambayo inahusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Yacouba Songne, ambapo nyota huyu Aliweza kusajiliwa na Yanga msimu wa 2020 na ameweza kuisaidia sana klabu ya Young Africans katika michezo yote ambayo Yanga wameweza kucheza, na hadi sasa hivi Yanga wanaongoza ligi kibindoni wakiwa wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 44 hadi hivi sasa, wakiwa wanafuatiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na klabu ya Azam FC ambao wanashika nafasi ya tatu kunako jedwali la ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa taarifa zinaeleza kwamba jeraha la mbavu alilopata mshambuliaji wa klabu ya Yanga Yacouba Songne limeendelea kuipa hofu Yanga juu ya uwezekano wa kuikosa huduma ya nyota huyo kuelekea mchezo wao ujao. Yacouba aliweza kujiunga na Yanga msimu huu akitokea klabu ya Asante Kotoko ya Ghana na amekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga ambapo mpaka sasa amehusika kwenye mabao 8 akifunga mabao 4 na kuweza kutoa asisti mara 4. Saleh amesema kwamba raia huyo wa Burkina Faso anaendelea na matibabu ya jeraha la mbavu na ndiyo sababu ya kukosekana kwenye mchezo wa Disemba 31 dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao uliweza kuishia kwa goli 1-1 ambapo Yanga waliweza kusawazisha goli lao kupitia kwa nyota mpya, usajili mpya, hapa namzungumzia Saido Ntibazonkiza, na Yanga wakaweza kuvuna pointi 1. Nikinukuu taarifa inasema kwamba mshambuliaji wetu Yacouba bado anasumbuliwa na jeraha la mbavu alilopata kwenye mchezo dhidi ya Ihefu, na licha ya kwamba hali yake sio mbaya, lakini bado anaendelea na matibabu, na ndio maana kocha aliamua kumpa mapumziko maalumu yaliyomfanya akosekane kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini timu yetu ya matibabu inaendelea kufanya kila jitihada za kuhakikisha hali yake inarejea kama kawaida na anarudi uwanjani mapema iwezekanavyo ili kuendelea kukitumikia kikosi. Hayo ni maneno ya meneja wa klabu ya Young Africans Hafiz Saleh akifunguka na kueleza kwamba nyota wao Yacouba Songne huenda akarejea uwanjani hivi karibuni, na timu yao ya madaktari wanapambana kuhakikisha kwamba nyota huyo anakuwa anapona majeraha yake haraka ili kuweza kurejea uwanjani tena kuweza kujiunga na wenzake katika harakati za kuisaidia klabu ya Young Africans kuweza kupata matokeo mazuri katika michezo inayoendelea. Basi nikukumbushe tu, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi, cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stories zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa ndani ya Spoti Leo. Pia unaweza kushare stories zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Ulikuwa nami na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.